Siku zote katika mahusiano unahitaji kuwa mwanafunzi msikivu, ndipo utaona mapenzi ni matamu, mahusiano ni mazuri. Ila ukiamua kuwa mjuaji wa kila kitu, I tell you, utafeli. Kuna watu wanawadharau wenza wakiachika. Ukiona watu walikuwa katika mahusiano wameachika, usije ukawadharau. Kuna mtu mwingine anasema kabisa, utanishauri nini bwana, ndoa yako imekushinda. No, sikiliza ndugu yangu nikwambie. Maneno hayo yanaweza kukukosti kwa sababu lazima ujue kwamba una uwezo wa kujifunza kutoka kwa kila mtu. Nataka nikutoe matongotongo usoni kidogo. Hakuna mtu anayefaa kukupa ushauri wa ndoa kama yule ambaye ndoa imemshinda. Yes. Yule au yule ambaye amepitia au anapitia changamoto nyingi za kimahusiano. Huyu anaongea uhalisia zaidi kuliko mtu mwingine ambaye hajaonja joto la jiwe. Kwa hiyo hivi unajisikiaje? Mfano, umeenda jeshini, halafu mwalimu wa mazoezi ya jeshi akawa ni nesi au fundi kushona. Nasema hivi kwa sababu unahitaji mtu sahihi wa kukuelekeza. Mtu aliyefeli ndoa ni kielelezo kizuri. Kwa sababu gani? Atakwambia uhalisia wa ni mambo yepi yalimuondoa kwenye reli hadi akafanya aachike. Kwa hiyo ninataka nikufungue macho kidogo kwamba jifunze kwa kila mtu. Unapokuwa katika mahusiano usijifanye mjuaji sana. Kuna watu wanasema hakuna mwalimu wa mapenzi, hakuna mwalimu wa mahusiano. No, sio kweli. Kila mmoja ni mwalimu kwa sehemu. Sio lazima mwalimu afike darasani. Tunajifunza kwa matukio yanayotokea, kwa kutazama. Tunajifunza kwa hekima za watu, au sio bwana? Kwa hiyo jifunze kwa watu wote ambao unapata nafasi ya kukutana nao, hata kama ndoa imemshinda, msikilize. Kuna vitu ataongeza kwako. Anapitia changamoto, msikilize. Usiseme maneno ya dharau, utaniambia nini? No. Kila historia au tukio duniani lina faida kwa mtu mwenye akili njema. Unataka mahusiano yako yawe mazuri, jifunze. Unataka uwe mtaalamu wa mambo ya jamii, jifunze. Kwa hiyo ili mahusiano yako yastawi, uweze kumtekea vizuri mpenzi wako, lazima ujifunze. Hakuna mtu amezaliwa anajua kila kitu, na usiwadharau watu. Nakutakia usiku mwema.